NBC Premier League, Azam Football Club dhidi ya Mbeya Kwanza kutoka kule Songea. Alama tatu ni muhimu kweli kweli kwa pande zote mbili. Hakika mambo ni mazito kweli kweli kwa Mbeya Kwanza. Timu zote mbili zinatoka kule ndani tayari kabisa kuja katika nyasi hizi kwenda sare miwili na kupoteza mchezo mmoja. Kwa upande wa Mbeya Kwanza, wao nafasi yao ni ile 16, michezo 26. Kikosi cha Azam Football Club, Maseke Wilbol kama kawaida langoni jana ambao, lakini kule mbele yupo Shabani Chilunda wakiwa na tarkizi hali ya juu kweli kweli. Hamari Kareri kama kawaida langoni yupo Salum Chuku, Rolando Msonjo, Hamisi Kanduru pamoja na Jimmy Shoji. Mwamuzi katika mchezo wa leo ambaye anakwenda kusimamia sheria zile 17 Omar Mdoe. Benchi lao likiwa naongozwa na mwalimu Abdulhamid Mwalimu, wakiwa naongozwa na mwalimu Renatus Shija. Kocha huyo mwamuzi akiashiria sasa kuanza kwa safari nzima hii ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo kati ya Azam Football Club dhidi ya Mbeya Kwanza katika dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi. Bado tulivu hali ya juu katika safu ya ulinzi ya Azam Football Club. Agri Morris wanapoteza umiliki ule, lakini mwamuzi anasema ni foul. Haya, apigwa moja ile, lakini inakwenda nje off target. Agri Morris kwa sasa pambana kweli kweli. Pascal Gaudence mchezaji wawili kwa chini, hiyo hapo kwenda kupambana kweli kweli na Chesco Mwasimba. Hao ni mashabiki wa Azam Football Club. Anaanza tena na Elukaga Lusajo Mwaikenda, weka mpira moja mrefu sasa huku mbele, pambana kweli kweli Paul Peter, lakini mwamuzi anasema ni kona. Haya, weka kona moja ndani huko sasa, kucheza lakini wanakaa vizuri, jaribu kupambana kweli kweli sasa, shekwa ndani huku, ndio hivyo, kwa mpira mrefu akina kamata mlinda mlango Daniel Amoah, chaiweka ndefu kule ndani, inawekwa sasa ile inababatiza nafasi kwa Azam Football Club, anajaribu kucheza lakini miongoni mwa nafasi nzuri kwenda kuiondosha ile Salum Chuku. Haya, Pascal Gaudence anawekwa chini, ni foul kwa mkono wake ule, hadi namsubiri pale mwamuzi Omar Mdoe. Kadi ya njano kwa Frederick Bagata, weka mpira moja mrefu tena Agrey, kina ulinzi kweli kweli huku wa Salum Chuku anawekwa chini. Pascal Gaudence akwenda kuchukua Salum Chuku, mlinzi wa kushoto, alikuwa anajaribu kupita Pascal Gaudence, kaenda kuondolewa zile stendi. Tazama hiyo hapo, panda mguu ule. Kanduru Hamisi shamtuliza mtu wa kwanza, Kanduru mpira kwenda nje, kona. Bagata Frederick weka kona moja ndefu ndani huku. Sospeter Bajana kwenda kucheza nafasi kwao, wanapoteza lakini tena amekwisha otea, anapotea na mpira kwa Chesco Mwasimba. Mali ipo sasa kwa Pascal Gaudence kwenda kuiweka ndani, lakini kamata mlinda mlango Wilbol Maseke. Muguna kuondoka nayo sasa Pascal Gaudence Tindo jaribu kuondoka kwenye msitu ule. Hii inawezekana nafasi nzuri, Shabani Chilunda, Shabani Chilunda wanaweka kambani. Bao la kwanza kwa Azam Football Club. Bao la kwanza kwa Azam Football Club. Shabani Chilunda, Shabani Chilunda anakwenda kuweka ndani ya kamba. Tazama mashabiki wao bado hawapoi kule. Dakika ya mwisho kabisa ya nyongeza kipindi cha kwanza. Jitihada kubwa ambazo zikifanywa na Paul Gaudence. Tazama hiyo hapo, Shabani Chilunda alikwenda kucheza na ukaenda kumaliziwa katika lango lile. Tazama Kazi kubwa. Lakini Paul Peter naye aliingilia mchezo ule katika ule mpira wa mwisho ambao amepiga Shabani Idi Chilunda. Tazama hiyo hapo, katokea defender. Bao ni moja. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, akiangalia saa yake na akiruhusu dakika hizi 45 za kipindi hiki cha pili. Hatari. Chesco Mwasimba poteza umiliki ule sasa. Pascal Gaudence, hiyo hapo kwa Shabani Idi Chilunda, anacheza mlinda mlango anakwenda kuondosha Revocatus Richard. Piga shuti ya maana kweli kweli. Shabani Idi Chilunda ndakasave mlinda mlango Amadi Kadedi. Paul Peter kaiseti pembeni, wanasogea nao Azam Football Club. Kangu hapo usereka ndani, kamata unamtoka, lakini mwamuzi anasema hapana. Aliuta pepo kwenda kuweka mpira moja mrefu huku unaondoshwa na Agri Morris. Haraka haraka Geoffrey Mua unagongwa tena, wanajaribu kucheza, wanapoteza nafasi ile. Mbeya Kwanza kwa vizuri kweli kweli, Mbeya Kwanza jiuliza. Haya, hii ni kama counter attacks Murtada kwa upande wa Mbeya Kwanza, bila shaka anakwenda nje Hamisi Kanduru. Kenneth Muguna hiyo hapo anajaribu kucheza sasa, mwamuzi anasema ni foul. Anakwenda kutoa kadi ya njano kwa goalkeeper. Kwa anakwenda na pasi ilipenyezwa nzuri ile. Ni Joseph Majagi sema hapana. Pasi ilipenyezwa kwa kweli. Pascal Gaudence weka mpira moja mrefu huku sasa. Oh! Kwenda kulipigwa ile, vipimo vilienda sawa bin sawia na hakuidharau, alikwenda Amadi Kadedi. Lakini vipimo tu vilipimwa kwenda kugonga mtambaa panya na mpira kwenda nje. Usajo Hospital Bajana Never Tigere, hiyo hapo katika njia, nafasi nzuri kwa Azam Football, goal! Kila tayari alikwisha otea, alitambalizwa ile nzuri kweli kweli, ikatambaa. Tazama hiyo hapo. Tafsiri ya mwamuzi ama line tu kule, tayari alikwisha otea Idris Mbombo. Mwamuzi asema chezeni Mbeya Kwanza, hakuna foul. Never Tigere, Prince Mpumelelo Dube, hiyo hapo Idris Ilunga Mbombo! Idris Ilunga Mbombo anaukwamisha ndani ya kamba, bao la pili kwa Azam Football Club, bao la pili katika kamba zile, mashabiki wa Azam Football Club kama kawa wa moto wakiwa wanashangilia bao la pili la Idris Ilunga Mbombo, kikosi cha Azam Football Club. Lakini leo anacheza na kuweka ndani ya kamba pasi moja nzuri kweli kweli, aliwekewa akatokea mlinda mlango Amadi Kadedi, akaukuta tu umekwenda tu katika zile kamba upande wake ule wa kushoto na kuandika bao la pili kwa Azam Football Club. Atafanya nini tena hapo? Idris Ilunga Mbombo hakuachi, atakuwa adhibu tu. Mabao ni mawili kwa Azam Football Club. Kochi wa Mbeya Kwanza, bado mambo ni mazito. Chekwa pembeni huku, wanasogea tena, akwenda kina kamata mlinda mlango Wilbol Maseke pale chini, jaribu kupambana kweli kweli, ishawekwa katika njia sasa. Hiyo hapa Idris Ilunga Mbombo kwa Prince Dube. Dube anapoteza nafasi. Prince Mpumelelo Dube alikuwa anamwangalia tu Hamadi Kadedi. Hiyo hapo tazama, aliwekewa lakini akapaisha pira ule Prince Mpumelelo Dube kwenda kupaisha.
Ikiwa na mwenzake Idris Ilunga Mbombo. Naam, filimbi ya mwamuzi Omar Mdoe inamaliza shughuli katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. NBC Premier League mchezo nambari 211 ni alama tatu ambazo zinasalia hapa hapa kwa Azam Football Club. Full time Azam Football Club 2 Mbeya Kwanza 0. Ulikuwa nami Ulama Idd Salum Kiderea kutoka dimba la Azam Complex Chamazi. Hadi wakati mwingine, siku mwema.